Nafurahia gari za Chief Godlove kupokonywa, kuchukuliwa, kubebwa, Godlove kufilisika. Haya, si afadhali hata huyo Chief Godlove sasa aliwahi kuwa na hata hizo gari. Haya, tufanye ni kweli sasa zimechukuliwa. Ehe, wewe faida yako nini unavyochekelea? Unakuta mtoto wa kiume anachekelea eti mwanaume mwenzie kupokonywa gari. Si shoga wewe? Au wewe choko mwanetu? Yaani unachekelea nini? Yaani kinachokufurahisha sana kwenye anguko la mwanaume mwenzio ni kitu gani? Haya, mwanaume mwenzio angalau sasa ashai kumiliki gari la bilioni 200 na milioni 400. Sasa hivi kapokonywa hana, lakini aliwahi kuwa nalo, ina maana anazijua njia alizozifanya mpaka akalipata. Kwa hiyo kama niliwahi kuwa na pesa na zikaisha, ina maana ni njia nilizofanya mpaka nikapata zile pesa. Nina uwezo wa kufanya njia hizo hizo au nikabadilisha zingine. Lakini wewe hujawahi kupata, kwa hiyo wewe ni mpumbavu. Alafu wewe huna akili. Kwa sababu huwezi ukawa hauna pesa ukatuambia una akili. Akili unazifanyaga nini? Wewe kama huna pesa ni huna akili. Na mtu ambaye hana akili hawezi kuniambia chochote mimi. Yaani wewe utaingia kwenye mtandao utacheka, utafurahia gari za Godlove kuondoka, lakini huna cha kuniambia. Wewe ni maskini bado. Mimi nina utajiri wa akili hata kama sina gari. Utajiri wa akili umejaa hapa. Kwa hiyo wewe endelea kufurahia kwamba Chief Godlove amesota, sijui hana hela, sijui nini. Lakini mimi nina akili, wewe huna. Sasa huna cha kuniambia. Afadhali kama hela nimewahi shika ninazo, kama magari nishawahi kumiliki na bado mengine ninayo. Si mmesema watakuja kuchukua, watume nao waje wachukue hizo gari. Kata video.